Unajua ile mbio Kipchoge walikuwa nakimbia ilikuwa kilomita ngapi?
Si 230,000.
Ilikuwa 230 million kilometers. Bwana, si nini referee, unajua mwenye anapiganga ile kengele ya kwanza, hakupiga firimbi. Alipiga bunduki. Kipchoge vile alipiga tu twap. Kipchoge akatoka mbio. Bwana, mbio tu mbio tu mbio tu bwana, Kipchoge kufika Amsterdam. Unajua kula alisema hapa Amsterdam alikuanga na girlfriend. Kipchoge akasema vile yeye anajua kukimbia, akasema agote girlfriend kwanza. Ndio at least hao watu walikuwa wameshawashinda. Si Kipchoge akabranch kugotea girlfriend. Unajua nini ilifanyika? Si watu walipita.
Ah, na wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Ah, sikia vile alibranch hivyo. Tu bwana jamaa ndio ameenda kutafuta hadi kiatu. Hadi kiatu yenye anaweza enda nayo huko.
Oh, alianza bila kiatu.
Sasa unajua hata hiyo peke yake haikufanya ashindwe. Kitu yenye ilifanya ashindwe, akirudi anapata hao wengine wamebeba hadi kiwanja. Ai, haiko.
Ndio maana Kipchoge alipotea.
Kipchoge si aliswim aje? Wewe unadhani kwenda Amsterdam kutoka penye alikuwa si mtu lazima swim?
Kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia unajua walitoka Amsterdam. Hiyo wakati unasema eti uwanja ilipotea. Ndio Kipchoge alirealize, unajua alikuwa anakimbia anakimbia kimbia akapita Mexico. Kupita Mexico sasa ile mteremko ya kwenda Israel. Akateremka tu vizuri. Sasa hiyo mlima tu ya kupanda ya kwenda Afghanistan. Kipchoge haoni sasa barabara ya kukimbia.
Unajua hata yeye mwenyewe hakuwa anashikwa na nini na kamera hizi normal. Alikuwa anashikwa na satellite. Ukiangalia kwa satellite Kipchoge alishinda.
Kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia watu, unajua watu walikuwa wanasema hatuoni Kipchoge because wale wenye walikuwa mbele walikuwa wanafikiria eti Kipchoge ako nyuma. Kumbe Kipchoge alikuwa mbele. Watu wanasema Kipchoge hayuko, kumbe Kipchoge alikuwa hayuko, alikuwa yuko nyuma.
Uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Yule mwenye alikuwa namba 6 ni green screen. Ah! Unasikia watu wa Marvel vile wanatengeza kwa green screen ndio unaonanga mtu. Na real person alikuwa hata hakuna mwenye alikuwa anamuona. So wakaona huyu ndio number 1.
Bwana, watu wako na akili bwana.
Ni green screen.
Ni green screen.
Si wewe unajua match fixing.
Kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Ai bwana, mimi nilistuka bwana. Mimi nilisikia hiyo story ya nani ya Kipchoge. Nikamwambia watu bwana, hao watu hawezi shinda Kipchoge. Kipchoge hata kama kuna kitambo uliona ile mbio alikimbia ile inaitwa Ineos. Ineos. Si alikimbia na mguu moja.
Wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na unaiona kuna siku yenyewe watu wametoka hapa Nairobi. Wanaenda ushago na hizi coach. Bwana Kipchoge ametangulia huko bwana na kupanda gari, akarudi akawakuta kwa barabara hivi.
Oh, hiyo ndio nilikuwa nasikia hapo pia alikimbia na mguu mmoja kama kangaroo.
Mtu kama huyu unaweza mshinda aje?
Anakimbia tu na mguu mmoja hivi kama kangaroo kufika Kisumu. Akaitaka ingine.
Uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na hapo Kisumu unasikia jamaa. Yeye anaweza vuka hivi vile ndege inaenda na 40 minutes Kisumu. Yeye anaenda na 20.
Kipchoge. Kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.